Kwamba kweli huyu ni kiumbe ananifundisha kwamba Mungu yupo. Ayatullah, ayatun min ayatillah, ni aya, ni dalili katika dalili za Mungu. Muamala alivyokuwa anaishi Mtume na makafiri wa Maka waliokuwa wanaabudu masanamu, alivyoishi nao, kwa kweli kuna kufahamisha kwamba huyu Muhammad kweli ananionyesha tabia za Mungu na akhlaki za Mungu. Mungu hatumuoni kwa macho mawili, lakini ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kumuona Mwenyezi Mungu, ukitaka kumuona Muumbaji, angalia kwenye vile alivyoviumba, pale utamjua Mungu. Nadhani tunaeleweka vizuri hapo. Ukitaka kumjua Mungu, je, Mungu ni mwadilifu? Soma uadilifu wa Muhammad. Ukimtaka kumjua Mungu, je, ana huruma? Soma huruma ya Muhammad. Ukitaka kumjua Mungu ana mapenzi na watu, angalia mapenzi ya Muhammad. Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa anapokuja katika majlis, anapokuja katika kikao, masahaba wanasemaje? La ilaha illa Allah, jaa Aliyun, wasala Aliyun, aqbala Aliyun. La ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja, Ali amekuja. Kwa nini Ali amekuja? Kwa sababu Ali ni walii katika mawalii wa Mungu. Ukimuona Ali anakukumbusha aliyemtengeneza Ali, aliyemuumba Ali, aliyemsawazisha Ali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana katika dua an-nudba ya al-Imam al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunasemaje? Tunasoma kule, aina wajhu Allah alladhi yatawajjahu minhu al-awliya, aina babu Allah alladhi minhu yuta, uso wa Mungu uko wapi ambao mawalii wa Mungu siku zote wanauelekea uso huo. Kwa maana ukitaka kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako watu hao ukiwaona kweli wanakufundisha ya kwamba Mungu yupo. Aina babullah, mlango wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kufika kwa Mwenyezi Mungu, kuna watu hao lazima upitie kwao. Ukipitia kwao ndiyo hapo utakapofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina babullah alladhi minhu yuta. Kwa hivyo tunao watu katika jamii, mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, mitume wa Mwenyezi Mungu, watu wema. Watu hawa wote wanatufahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ndugu zangu, umefikia muda wa nyinyi kuvaa sifa za Mungu. Mtakapozivaa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtawafunza watu dini ya Mungu biaf'alikum, kwa vitendo vyenu. Dini ya Mungu haitoenezwa kwa maneno mengi. Dini ya Mungu itaenezwa kwa vitendo vyenu, tabia zenu nzuri, akhlaqi zenu nzuri, mahusiano yenu mazuri na jirani zenu, mahusiano yenu mazuri na watu mnaokaa karibu nao, mahusiano yenu mazuri na familia zenu, mahusiano mazuri na watu wote duniani ni jambo litakalowafanyeni kweli nyinyi ni makhalifa Wa Mwenyezi Mungu.
جاء محمد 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 جاء محمد.